Kwa majina naitwa Mara Mokare. Mokare ni mkazi wa Tarime. Ujio wa makamu mwenyekiti wa CCM tumeupokea kwa furaha tangu alikotangazwa siku ile na mkutano mkuu tarehe 20 kuwa amependekeza jina lake. Sisi tulichukua kwa furaha sana, hasa hasa mimi, kwa sababu ninavyomfahamu mzee Wasira ni mtu ambaye hababaishwi, hababaiki, ana msimamo wake. Lazima kuna vitu vitakuwa sawa, maana ndio maana ana vikao vya ndani, anapangia watu majukumu yao, anawaelewesha wanataka wafanye wapi, waliharibu wapi, wajipange, maana tunaingia kwenye uchaguzi mkuu.
Imani yao.
Kwa majina naitwa Jeremia John Matiko, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nipo hapa kwa mapokezi ya makamu mwenyekiti taifa ndugu yetu Mzee Wasira, na tunashukuru sana kwa ujio wake mkoa wa Mara, lakini pia wilaya Tarime. Tumefurahi sana na tunaamini kwamba ujio wake wilaya Tarime unaweza kuleta uchachu mkubwa sana kwenye kipindi hiki cha uchaguzi mkuu.
Wakati huo waliozaliwa na waliokufa wanakaribiana, hakuna huduma. Kwa hiyo mlinzi wa watoto wa siku zile alikuwa Mungu. Aliamua nani afe na nani afanye nini, akue. Na ushahidi wake upo. Wajerumani na Waingereza wamekaa hapa miaka 70 na wameondoka, wametuacha tuko milioni 8. CCM na TANU na Afro Shirazi imeongoza miaka 60 na watu wametoka milioni 8 mpaka 63 milioni. Maanake ni kwamba vifo vya watoto vifanya nini? Vimeshuka, na vifo vya wazazi vifanya nini? Vimepungua. Hiyo ni afya na ushahidi upo. Elimu, tulikuwa hatuna elimu wakati ule tunajitawala, tulikuwa na watu milioni 8. Kati ya hao milioni 8, asilimia 15 walikuwa wanajua kusoma tu na kuandika, na wengine wote walikuwa hawajui. Hayo ndiyo maisha yalivyokuwa. Na TANU na Afro Shirazi na baadaye CCM ikasema lazima tufanye kazi ya kuinua hali ya maisha na kushughulikia matatizo ya watu. Chama cha Mapinduzi lazima kiwe chama cha watu. Chama cha Mapinduzi lazima kiwe chama cha wanadamu na kijishughulishe na matatizo ya kila siku ya watu. Ndiyo maana ya kuwa na chama. Kati yetu hapa wako watu wenye tofauti ya mapato, lakini wenye mapato ya chini wako wengi zaidi kuliko wenye mapato ya nini? Ya juu. Na wale ambao hawana uwezo wa kuajiri wakili wakipata matatizo wanahitaji zaidi chama, ili chama kiwasemee na chama kiwatetee. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukaa na kushuhudia dhulma na chenyewe kikasema ni sawa au kikawa mashahidi wa dhulma. Lazima kiwaokoe watu, na hakiwezi kuwaokoa bila kuwasikiliza. Lazima tuwasikilize watu, na kwa kuwasikiliza tutajua machungu yao, na kwa kujua machungu yao Chama cha Mapinduzi kitachukua hatua za kupunguza machungu yao. Hakuna namna nyingine, maana binadamu na maendeleo yao kila wakati yanapobadilika yanaleta mambo mapya, na hakuna siku unaweza ukasema maendeleo yametosha na matatizo yameisha. Miaka michache iliyopita tulikuwa tukitaka kwenda Dar es Salaam, tulikuwa tunapita Nairobi, ni uongo? Unafika mpakani, wanasema onyesha kipande, unasema mimi Mtanzania, huko kwenu hakuna barabara. Wakati huo wenzetu jirani wana barabara moja tu inatoka Nairobi Inakwenda Mombasa na nyingine inakuja mpaka kwenye mpaka wa Arusha. Kwa hiyo unapanda basi hapa inaitwa Tofiki, unaenda mpaka Kenya, unapiga kona mpaka Arusha, ndio unaenda wapi? Yaani unataka kwenda kwa sehemu ya nchi yako, unapita nchi nyingine kabla hujaenda nchini kwenu. Ndivyo ilivyokuwa. Leo unaweza kutoka na bajaji hapa mpaka Mtwara. Uongo kweli? Tumepiga hatua au tunarudi nyuma? Wanasema hamna lolote. Yule anayesema hivyo yeye ndio sio chochote. Lakini mumsikilize, awaambie hakuna chochote maana yake nini? Mimi nimemsikiliza mara nyingi, wala sitaki kumtaja jina, maana ni chama. Siku moja akasemea Sumbawanga, hamna chochote. Nikasema ingekuwa hakuna barabara ingemchukua mwezi kufika Sumbawanga. Nchi yetu imebadilika, lakini tulipojitawala haikuwa hivyo. Tulipojitawala tulikuwa na barabara tatu Tanganyika. Moja inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kwa sababu ilikuwa inawafuata wazungu wanalima mkonge, inawapeleka kwenye shamba lao. Nyingine inatoka Tanga mpaka Korogwe, na nyingine inatoka Moshi kwenda Arusha, kwa sababu kulikuwa na wakulima wazungu wanalima kahawa. Niliwaambia Dar es Salaam nilipokuwa pale, msione vinaelea vimeundwa. Dar es Salaam ile umeme ulikuwa mahali panaitwa Mikocheni, Msasani na Oysterbay na Upanga, maana kulikuwa na Wahindi kule Oysterbay, wazungu kule kulikuwa naitwa Waswahili Koroboi tu, ndio Magomeni, Ilala, wote Koroboi, Vibatari wanaita wenyewe. Hapa Tarime ilikuwa giza tu. Leo kuna umeme na kuna umeme, na tumepeleka umeme katika vijiji 12,000 katika Tanzania mpaka leo. Vijiji vyote vilivyopiga kura sasa vinapata umeme. Vitongoji vyote 64, 51% vina umeme. Na vimebaki 49% ambayo itakuwa imepata umeme ifikapo mwaka 30 tutakuwa na umeme kwa kila Mtanzania. Jirani zetu pale kila siku wanasema lazima tupeleke sitima mashinani, lakini kila siku maandamano na mashinani hakuna stima. Lakini mtu unajua kujidharau nayo ni fine. Unasema hamna kitu, wewe unataka nini? Anasema Dubai ilianza nyuma yetu, yeye maendeleo ni magorofa. Dubai walianza kile walipata mafuta, na wale Dubai katika nchi ambayo ina nchi 7 zilizoungana za Kiarabu. Yeye anazungumza Dubai, lakini hazungumzi Sharjah. Sharjah nayo ni nchi nyingine karibu na Dubai, haina kitu, kazi yake kuuza spare za magari ya zamani, nao ni huko. Kwa ni mazingira. Anasema bado anatulinganisha na wapi? Maana wenzetu tuliojitawala nao ni Kongo, mradi wao mkubwa pale ni kupigana. Ndio watu tuliojitawala ni Kenya, walikuwa wanasema wanapiga hatua. Juzi Rais Ruto alikiri kwamba Tanzania sisi inafanya vizuri kiuchumi kuliko wao. Tena kauli hiyo ilitoka kwa rais wa Kenya. Alafu binadamu wana tabia ya kuzoea. Ukizoea kitu unaona hakina maana, unaweza ukapuuza hata hewa, maana inakuja bure bila malipo. Ukizoea amani unatamani vita, maana unaona amani nayo imezidi. Ndio binadamu walivyo. Kwa hiyo nataka kuambia Tumefanya vizuri katika muda wa miaka 60. Hatujaridhika na maendeleo, maana huwa hayaridhiki. Ukililia barabara ya lami wakikutengenezea, spidi ya gari inaongezeka na ajali inafanya nini? Ajenda inayofuata weka matuta. Lakini ajenda ya kwanza weka lami, matuta yanageuka kuwa tatizo. Tulipojitawala tulikuwa hatuna university hata moja, na tulikuwa na injinia wawili nchi yote. Tulikuwa na madaktari 12 wa Asia walikuja kutibu Wahindi kule Dar es Salaam. Leo tuna university 11 za serikali na 29 za watu binafsi. Tuna wasomi kibao. Sasa tatizo, tumesoma sana, sasa hakuna kazi. Hilo ni tatizo la maendeleo. Kabla hatujasoma kazi zilikuwepo, tukisoma zinapotea. Unajua kwa nini? Kwa sababu elimu inabadili mafikra. Wale walikuwa wanaamka asubuhi wazee na ng'ombe kwenda kulima, sasa waliosoma wako humu, hawaamki asubuhi kwa kazi hiyo. Ukiwaambia kulima wanataka trekta na haki yao, maana maisha lazima yalete mabadiliko, au sio? Ndio. Na yasema hayo kwa sababu lazima tuelewe kwa nini CCM lazima iendelee kuongoza. Tuna kazi ya kubadili maisha na kuleta nafuu ya maisha kwa watu wetu. Kuna chama kimoja kilijigamba, kinasema sisi ndio chama pekee ambacho Nyerere aliposoma madhumuni yetu akasema sisi ndio chama bora. Nikawaambia sio kweli. Mimi nilikuwepo wakati Nyerere yupo. Nyerere alisema hiki ni chama cha upinzani kweli kweli, kwa sababu kinapinga misingi yote ya CCM. Sisi tunasema binadamu wote ni sawa, wao wanasema si sawa. Sawa ni wale wanaoweza kushindana. Kushindana. Uchukue vijana wa Tarime hapa mashindano, uchukue kiwete na mwenye miguu washindane, watafika wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo wapo watakaoshindana, lakini wengine wanahitaji msaada wa dola ili wapige nini? Hatua. Hiyo ndio tofauti yetu. Ardhi, ukienda Kenya pale, hebu vuka kesho ukapate hiyo eka moja.